Tumsifu Yesu Kristo. Bwana, kwanza napenda kushukuru, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote kwa yote, na pia tunashukuru pia Azamu kwa kupambana mpaka wamerudi. Tulikuwa tunakufa njaa kweli, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu ajalia Azamu amerudi. Kwa hiyo ninachosema kwamba jamani, sijui niseme vipi, tarehe 26 mwezi wa 7 unaambiwa mkono huu hakuna kubaki mtu, na mkono huu ndio utampiga mtu atalala mapema. Kwa hiyo ninachosema tu kwamba sipati picha namwangalia, najua kabisa sasa hivi nitaanza kupiga waganga waliopanda mara kwanza wale. Wale ndio waganga wake, napiga waganga afu yeye anakuja kumpiga yeye. Na hiki kikombe hiki mtoto kautaka tena, mmeona? Hii inamaanisha hivyo, mtoto kautaka tena. Kwa hiyo nitampiga kama ninavyompiga, ninavyotikisa ya maji haya. Mwisho wa siku nalala na mwaga.
Assalamu alaikum. Yesu asifiwe. Kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kushukuru Azam. Pili napenda kuwashukuru Feirozi. Niseme kwamba huyu kaja kucheza kwa ajili ya njaa. Ndio maana aliruka ruka muda wote katikati kwa sababu ngumi zilikuwa hazionyeshwi. Sasa njaa imemshika, ameamua kukubali. Sasa kisasi lazima kilipwe. Kisasi lazima kilipwe kwa damu na jasho.
Yategemea unamlipa nani kisasi, kwa sababu nikisema kipigo kiko pale pale, sijawahi kupiga kwenye nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kazi inaendelea. Mabibo anakuja kuiangusha tena Mabibo kwa mara ya pili. Ninachosema tu kwamba jamani, naomba lipieni vingamuzi vya Azamu mapema na TV zenu za ukutani mzifunge vizuri, kwa sababu nikimkosa nitakuja kupiga TV yako nyumbani kwako. Usishangae. Kipigo kiko pale pale.
Nimwambie na nimkumbushe, katika rekodi yangu sijawahi kupigwa mara mbili Tanzania. Namwambia promoter Semunyu, huyu na uangalia Ibra Michael Jackson tunampiga mapema tu. Namwambia promoter kwa sababu najua kabisa akakubali mechi kwa ajili ya njaa. Kama akishinda katika hela yangu mge milioni 1 promoter Semunyu.
Naam, naam. Hayo maneno
Nimeongea hapa.
kuna mwenzie aliongeaga zamani sana. Lakini kilichotokea pia akaenda kudai hela. Lakini tunasema tu kwamba Promoter Semunyu kwanza tunamshukuru sana kwa support kubwa kwa kuandaa hili kwamba Azamu amerudi naye karudi. Ila tuseme tu kwamba mimi sipendi kuongea sana. Ila mikono yangu haichekeshi. Nafanya kazi. Mtamuona launi mapema tu. Tunamaliza mchezo. Sitaki watu siku ile wasumbuke, wakae wasubirie si mpaka wasinzie. Hapana, haina kusinzia, mapema tu. Tunamaliza. Yaani sitakuongea na nitampiga hivi ninavyoongea hivi hivi. Sicheki, sinuni wala sichekeshi. Nampiga hivi hivi, yani nimesimama hivi. Unaona sura yangu hii? Nampiga hivi ninavyoangalia nyinyi hivi. Nitakuwa namwangalia yeye.
Musa, subiri. Ibra subiri hapo hapo kwanza. Bana, umeamua kujiuliza. Sawa? Umegundua nini mpaka umeamua kujiuliza? Yaani nini umegundua mpaka umeamua kwamba unamtaka tena hivi?
Kwenye boxing kujiuliza ni kawaida. Na kushindwa mara moja si kama utashindwa siku zote. Na ukiangalia pambano aliloshinda ni miaka kadhaa iliyopita. Ukiangalia miaka ile na sasa hivi ni kuna utofauti mkubwa sana. Nishacheza fight nyingi ngumu kubwa nyingi. Kwa hiyo Ibrahim Class nikimwangalia kwa hapa Tanzania, mechi nyingi alikuwa anabeba beba na marefa. Anapigwa, hajapigwa kutokana marefa walikuwa wanambeba zaidi. Lakini sasa wote sisi wa Tanzania, majaji wa Tanzania, sisi wote wa Tanzania, subiri tuone kama atashinda au kwa upendeleo. Hii nadhani ni ndo tarehe 26 ndio siku yake ya kupotea mazima yani.
Kwa hiyo unataka kuhakikishia wananchi kwamba tarehe 20.
Ibra Lapozi. Mabibo mambo vipi? Nikisema yebare mnasema lightweight. Yebare. Yebare. Sema lightweight. Tukutane tarehe 26. Anakufa mtu knockout round 4 chali. Lipieni kingamuzi ambaye anaweza kufika leaders afike tarehe 26, lakini cha muhimu zaidi ni kulipia kingamuzi na kuangalia mwanaume anavyofanya kazi. Yebare! Yebare! Mwanamke wa kwanza Tanzania bodybuilding, East Africa namba 2. Asante.
Lodi, wewe uogopi?
Tulia basi kwanza. Na mimi upande wangu na mimi yuko mtu.
Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Nisikilize wewe, sikiliza. Na mimi huku kwangu yuko mtu wa kumjibu huyu, yupo.
Eh bwana, Ibra, sogea pale, sogea pale.
Wakati hao na nini bana mjibu.
Nimesikia Ibra, nimemsikia Ibra. Ibra ni bondia mzuri sana lakini sio bondia bora kama Nasibu Ramadhani. Kwa hiyo naomba tukutane tarehe 26. Naamini tunaelewa anafundishwa na mzee wetu, tunamheshimu sana, lakini kuna new generation ambayo inaenda kufanya kazi inshallah.
Eh bwana, hii face off imeshindikana, sasa inakuja ya pande mbili.